Wakazi wa sehemu ya Migori mjini walishuhudia tukio nadra ambapo wapenzi wawili walipoweka kando ulemavu wao wa kusikia na kufunga ndoa kwenye harusi ya kukata na shoka. Waumini wa kanisa la Wasabato SDA walifurika kanisani kushuhudia ndoa ya kipekee kati ya Washington Omondi na Sarah Nyangi walipoidhinishwa kuwa mume na mke, wote wawili wakiwa hawana uwezo wa kusikia. Kulingana na Julius Muga ambaye ni kiongozi wa watu wanaoishi na ulemavu, wapenzi hao walikuwa wameonyesha kile watu wengine walio na ulemavu huogopa, na hivyo basi hatua yao ni kuwapa motisha wengine wenye changamoto kama hizo.
So much. Aongeze so much.